Harmonize ni moto wa kuotea mbali. Harmonize hapoi. Huyu ni kweli ni jeshi, tembo, kila jina ambalo linafaa la ukomavu basi anapaswa kuitwa msanii Harmonize. Na mwisho wa siku tunasema kwamba msanii huyu hapoi. Kupitia Insta story yake Harmonize aliweza kuposti kionjo cha ngoma ambayo atafanya na msanii mkubwa kutokea katika nchi ya Ethiopia. Ikumbuke Harmonize ana siku moja tu tangu atue kutokea nchini Marekani. Sasa utajiuliza Ethiopia amefikaje fikaje? Harmonize kupitia Insta story yake aliweza kuposti bonge la studio huku kukiwa na wasanii wakubwa kubwa katika nchi ya Ethiopia, lakini kile ambacho amekiandika ni kitu ambacho kimewashangaza wengi na kusema kwamba Harmonize kweli mwaka huu ameupania. Watu wengi walitegemea kwamba baada ya Harmonize kutoa albamu yake ya High School hatakuwa na ngoma nyingine, yaani ngoma zake zote zitategemea katika albamu ya High School, lakini jambo hilo likawa tofauti kabisa. Harmonize akatoa ngoma ya Wish ambayo haiko kabisa katika albamu ya High School. Sasa jambo ambalo pia watu wengine limeweza kuwashangaza ni baada ya Harmonize kuposti video na picha ambayo inamuonyesha akirekodi video. Bila shaka ngoma hii imesharekodiwa na video wakati wote inatoka. Msanii ambaye ameonekana naye sio msanii kutoka katika nchi au taifa la Afrika, bali huko huko Marekani, huku Harmonize hakumweka wazi msanii huyo. Pia Harmonize alionekana akiwa katika studio kubwa sana huko nchini Ethiopia na kuandika hivi: nadhani mtashangaa kwa kile ambacho mnakiona, lakini itabidi muamini kwa sababu mmeshaona nimetokea Marekani, lakini nimeposti video niko Ethiopia na rekodi ngoma. Kati ya ngoma ambazo nazipenda na zikubali, basi ngoma hii ambayo nimefanya na msanii mkubwa huko Ethiopia, sitaki kumtaja lakini mtakuja kumuona. Moja kati ya msanii ambaye amefanya poa sana hivi majuzi, na huu naweza kusema kwamba ni mwaliko wangu kutoka kwa watu wa Ethiopia. Tumemaliza bado kurekodi video tu, na wakati wote naweza kuamsha kutoka katika nchi ya Tanzania na kuelekea katika taifa la Ethiopia. Wanangu we, mjiandae, kuna kazi nyingi ambazo zinakuja. Mimi ni jeshi, napambana ili kesho nipate msosi nile na wanangu wa Kariakoo. Baada ya msanii Harmonize kusema maneno hayo, maneno yakawa mengi sana, huku wengine wakisema kwamba anajitahidi kutoa kazi nyingi ili aonyeshe kwamba watu anajua sana, na wengine wakisema kwamba Harmonize hapoi, atakufa mjamaa, make kila siku kazi juu ya kazi, hits baada ya hits. Harmonize ameonekana akiwa yuko busy sana na albamu yake, lakini watu wengi wakisema kwamba Harmonize kwa sasa hatotoa ngoma nyingine, lakini jambo hilo likawa tofauti kabisa na kile ambacho kimekusudia, huku sakata lake na Diamond Platnumz likiwa kubwa sana kuliko vile ambavyo watu wamefikiria, huku msanii Rayvanny akiwa amekaa kimya sana, huku Raisi akisema kwamba mamlaka ingilie kati, kwani hawa watu wanapoenda watafikishana pabaya, huenda wakauana hawa watu, huku Harmonize akiwa hana wasi wa kile ambacho kimetokezea. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa Theone Official na mfuatiliaji au mdau wa muziki wa Bongo Flava, una maoni gani kwa kile ambacho kimetokezea? Ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbali mbali kutoka katika Theone Official. Ulikuwa na mimi The One, asante.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on